Naam, hii ni Ramani TZ na leo tunaiangalia hii nyumba ya Hidden Roof ambayo ina vyumba vitatu. Kama unaweza kuiona, huu ni muonekano wake. Na kabla hatujaendelea, tujue kwanza tathmini yake namna ilivyo, tathmini ya vifaa vyake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hiki ndio kiwanja chetu kama tunavyokiona. Kiwanja chetu ndio hichi ambacho kimechimbwa kwa ajili ya kuweka tofali, na kama unavyoweza kuziona hizi ni tofali za inchi 6 ambazo hapa ni jumla tofali 1698 na sawa na mifuko ya simenti 20, lakini mchanga ni cubic mita 4.1. Hizi ni ngazi, hizi ngazi ambazo tumeziweka kwa kutumia tofali. Hizi ngazi zinajumlisha jumla ya tofali 100, lakini tutatumia mfuko wa simenti mmoja na mchanga itakuwa ni ujazo wa cubic mita 0.24. Bila kusahau tunaweka zege. Huu mkanda chini ni mkanda ambao unajumuisha simenti, kokoto, mchanga, bila kusahau idadi yake. Mifuko ya simenti ni 16, kokoto ni cubic mita 5.5, zile kokoto ndogo, lakini mchanga itakuwa ni cubic mita 2.7 na nondo zitakazokaa hapo itakuwa ni idadi ya nondo 32, ikiwa utapanga nondo tatu tatu, ama ukiweka nondo mbili mbili zitapungua idadi yake. Hiki ni kifusi kama unavyoweza kukiona, kifusi ambacho ujazo wake ni 60 cubic meter. Ni 60 cubic meter. Kwa hivyo utaangalia gari ambalo litakuletea kifusi lenye ujazo wa cubic mita 60, jambo litakuwa limekaa kwa uzuri. Baada ya kifusi tunamwaga jamvi, na hili ndilo jamvi ambalo pia lina mchanganyiko wa zege pamoja na, yani ni zege kwa maana mchanganyiko wa simenti, kokoto na mchanga. Ama upande wa simenti mifuko yake ni 33, wakati wa idadi ya kokoto ni cubic mita 11.55, mchanga ni cubic mita 5.7 kama unavyoweza kuona. Baadaye tutakuja kujumlisha kwa pamoja. Hizi ni kuta, hii ni tofali za kuta, na hizi column pia ni tofali, hizi zimepita, hizi column pia zimeshikiliwa na tofali. Mpaka hapa katika tofali za kabla ya linta idadi yake ni tofali 1825, na mifuko ya simenti ni 21, lakini mchanga tutatumia ujazo wa cubic mita 4.45. Baada ya hapo, hivi ni vitu vya ndani ambavyo vitakuonyesha mpangilio mzuri wa namna ya vyumba vilivyokaa. Kwa mfano ukiangalia hapo unaona kabisa hii ni sebule, hii ni dining, hili ni jiko, hiki ni chumba, hii ni store kama tulivyokuwa tumeona katika foundation plan. Hichi ni choo na hii ni bafu, na hapa kuna sehemu ya kunawia hapa kama unaweza kuona ni sehemu ya kunawia. Hiki ni chumba single ambacho kina kabati, kadhalika chumba single chenye kabati lake. Hii ni master yenye kabati lakini ina kabati dogo pia ina choo chake kama unavyoweza kukiona. Tukiendelea katika upande wa linta, hii linta itaambatana pamoja na slabu ya canopy ya mbele pamoja na slabu ya canopy ya jikoni, lakini bila kusahau hizi gata ndogo ndogo kwa ajili ya kushika kuta za juu. Huu wazi ndio ambapo maji yatamwagikia. Hii slabu inatusaidia katika kushikilia tofali, na huu kuta ndani ndio ambao utabeba bati. Kwa hivyo zege hilo, mchanganyiko wa zege la linta pamoja na hizi slabu litakula mifuko ya simenti 17, kokoto itakuwa ni cubic mita 5.77 na mchanga itakuwa ni cubic mita 2.88 na idadi ya nondo itakuwa ni nondo 43, kwa sababu katika linta hapa tutaweka nondo 4 4. Kwa baada ya hapo tutapiga tofali za juu. Hizi ni tofali baada ya linta kama unavyoweza kuona, tofali baada ya linta, na hapa tumepiga kozi mbili. Tumepiga kozi mbili kwa maana kwamba Katika ukuta huu ndiko bati litakapolalia hapa na kumwaga maji yake katika hizi gata kadhalika, na hapa ndipo bati litakapolala kwa ajili ya kumwaga maji katika gata hili hapa. Tuna gata tatu pamoja na huku gata ambazo mtaziona kwa uzuri tutakapoenda kuweka bati. Kwa hivyo mpaka hapa hizi kozi mbili ambazo zimezunguka mjengo mzima, tofali zake ni 600, mifuko ya simenti itakuwa ni mifuko 7 na mchanga ni cubic mita 1.5. Kuna zile tofali za juu ambazo zinalificha bati lenyewe, na hapa bila kusahau kuna huu ukuta ambao tumeuweka hapa. Huu ni ukuta maalum, ilinta imepita mpaka hapa. Kwa wale mafundi kidogo wanaweza kuwa makini, ilinta imeingia mpaka hapa ili iweze kubeba tofali zingine huku, kwa sababu kuna bati ambalo litamwaga maji upande wa kule. Tutaliona vizuri katika roof plan namna itakavyokuwa. Hizi ni tofali zile za juu ambazo hizi ni tofali kozi tatu baada zile kozi mbili baada ya linta. Kama unaweza kuona ule mwachano wake ndipo hapa unapopatikana. Hapa ndipo bati litakapolala na litafichwa na hizi kuta pamoja na ile kuta ambayo tulisema linta yake ipige mpaka pale. Kuta yake ndio hii hapa, ambapo lile bati linalomwaga huku litashikiliwa hapa na kumwaga maji yake huku. Kadhalika bati lingine pia litashikiliwa katika ukuta huu hapa na kumwaga maji yake huku na huko kadhalika. Hizi kozi tatu zinatupa idadi ya matofali 490 ambayo itachukua mifuko ya simenti 6, mchanga itakuwa ni cubic mita 1.19. Bila kusahau, kabla tujaweka bati, kuna tofali za urembo hizi za juu ambazo zinakuwa ni zile tofali za inchi 5 au ni sana za tofali, au tofali za inchi 4 za milimita 100 ambazo zinalazwa kama hivi, tunazizungusha pote kama unaweza kuona, na ni idadi ya tofali 100 ambazo ni unajengea tu kwa mfuko wa simenti mmoja. Mchanga ni size ndogo sana, kwa ile mchanga itakayobakia itatumika kwa sababu ni 0.244 cubic meter. Sasa tukiweka bati ili tuweze kuona ule mtindo ambao maji yanapojimwaga. Kwa mfano ukiangalia kwa makini hapa, ili bati limepata support hapa, linamwaga maji yake katika gata hii, na hili bati kadhalika limepata support yake hapo, linamwaga maji katika gata hii kama unaweza kuona kwa uzuri, na huku pia limepata support hii hapa na kumwaga maji upande huu katika gata hii hapa. Na mpaka kufikia hapa, kwanza idadi ya mabati ni bati 57, yani bati ambazo zimechukuliwa hapa ni bati 57. Sasa hii ni nyumba kidogo kwa wale watu ambao wanabania fedha, mtu anaweza kaanza kujenga pati hii hapa peke yake ambayo ni hii hapa kama unaweza kuona kwa uzuri, ambacho hiki ni chumba na choo, na hiki ni chumba, hiki ni kile choo cha master na hii ni store kwa ajili ya jiko. Kwa hivyo ikiwa unataka kuanza kujenga na bajeti yako sio kubwa, unao uwezo pia kujenga pati hii hapa kwanza, pati hii hapa kwanza, ambayo pati hii ni nikikuonyesha kwa uzuri hapa unaweza ukaiona maeneo haya hapa, watu kuonyesha kwa hapa hivi, pati hii hapa hii, pati hii ndio ambayo unaweza kujenga kwanza hii, alafu hizi zingine ambazo ni dining, jiko, dining, sebule na hiki chumba cha master unaweza kujenga taratibu kwa baadaye, kwa sababu bati la huko linajitegemea, alafu na hii shape pia imekaa shape ya mstatili ambayo ina support kuweka vitu kama hivyo, na imani tuko pamoja mpaka hapa. Kwa hivyo baada ya kuangalia hapo sasa, nyumba kama yote hivi ilivyokamilika, matofali yake ni 4813 jumla ya matofali yote, lakini jumla ya mifuko ya simenti yote ni mifuko 122, bila kusahau mchanga. Mchanga ni cubic mita 23. Kwa hivyo utaangalia gari lenye ujazo gani litakalokuletea mchanga site kwako. Lakini pia kuhusiana na kokoto ni cubic mita 22.82 jumla yake, na kifusi ni cubic mita 60.
Ikiwa kifusi chako kitatofautiana na ule mchanga utakaojengea, basi kifusi kitachukua cubic mita 60, lakini nondo jumla yake ni nondo 75. Kwa hivyo mpaka kufikia hapa, na imani utakuwa umeelewa au umepata overview ya namna ambavyo gharama za material ya ujenzi katika nyumba hii zinavyokwenda. Nisikuchoshe na wala nisikupeleke ndani, sababu hata mwenyewe nimechoka katika kuelezea hapa. Nikukumbushe tu ambaye ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Ramani TZ, usisite kusubscribe ikiwa umependa video hii, na kwa mahitaji ya ramani hii na ramani nyingine pia wasiliana nasi kupitia namba zetu za 0679 25 36 40. Unaweza ukalike video hii na video nyingine. Ikiwa kuna swali lolote au hujaelewa mahala, basi usisite kutupigia, usisite kucomment hapo chini. Nataka maelezo ya kina pia usisite kutupigia katika namba zetu zile zile za 0679 25 36 40. Mpaka kufikia hapa nitakuwa sina la ziada. Nikutakie utazamaji mwema wa ramani zetu zinazoendelea katika YouTube channel yetu hii. Karibuni sana.